Hii ni Sport Venue mpaka baadaye. Karibu kwenye jumla ya masaa mawili yenye ujazo wa taarifa mbalimbali za kimichezo zilizosheheni taarifa mbalimbali kutoka hapa visiwani Zanzibar ambapo tupo leo. Nikwambie tu asalamu alaikum Sheikh Vuai, lakini pia mashehe wote kutoka hapa visiwani Zanzibar. Niko leo na Shehe Chisano Jera, lakini pia niko na Shehe Peter Lugendo Vuai, lakini pia niko na Shehe Said Lwambano kwenye dakika 120 zenye ujazo habari za kisport mpaka baadaye.
Kwa sababu ya ile culture yetu kidogo inatukamata kuweza kudevelop wachezaji wa aina kama hiyo.
Hapo kwenye culture kidogo, mnawezaje kumaintain hawa waliopo na hawa ambao wanatarajiwa kukuzwa pia kwenye eneo hilo, hawa ambao wapo ambao wanafanya vizuri pia, kina Feisal, kina Mudathir,
Yeah, ndio maana nikakwambia philosophy yetu yani kwa sababu wachezaji wetu wanapenda hivyo, wanapenda kucheza, na ndio maana Zanzibar kwa ile culture yetu jinsi tulivyo, unaweza kusema kama ni kama Brazil. Kivipi? Nieleke hapa. Si kama Brazil labda kwenye kucheza, kama Brazil ile culture.
Rio de Janeiro pale.
Ndio maana angalia beaches zilokuwepo, angalia Brazil kila pahali watoto wanacheza muda wote, watoto wanacheza na Zanzibar.
Yeah, kabisa.
Lakini kubwa zaidi ambalo watu hawalijui, Brazil ili uwe mchezaji ukicheza lazima utakuwa na jina la utani. Lazima, ndio maana kina Ronaldinho sio majina yao ya kawaida. Isha nzuri hapo, sijui kina Zé Roberto, sijui kina nani nani, majina ambayo yanakuja baadaye, kina Dunga, kina Cafu, wale ukiangalia kwa majina of course ni same story.
Na Zanzibar ni same story.
Ili uwe mchezaji utakuwa Tofei Toto, Ibra Bacca, sijui Baka, sijui utaitwa sijui nani, sijui yani kwa majina lazima atakuwa na yanakuja kuja na kutokeza, sababu ni culture kama hizo ambazo tumekuwa tukishare na tukiweza kufanya.
Nimekuwa na
Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo inahitajika kuweza kufanywa kazi, na nadhani tunapokuanzia tayari tumesha master nafasi ngumu zaidi kucheza. Nafasi central defender si nafasi ya kila mtu, ni nafasi ngumu zaidi sana.
ni adimu kweli kweli,
Eneo la central midfield ni nafasi nyingine ambazo ni adimu kweli kweli. Nafasi ya striker misingi yake ni mikubwa, ni miwili tu, miwili tu. Uwe na nishati nzuri ambayo inaweza kuweza ku meza changamoto yote kama kugongwa na defenders labda na vitu kama hivyo, lakini chengine kuwa na ile killer instinct, yani nafasi unapata kuweza kufunga tu. Kwa hiyo tukiweza kuvipata vitu kama hivyo, ukiweza kutengeneza katika mentality kama hiyo, yes, ni eneo ambalo si gumu sana kulidevelop, na ndio maana kama utaangalia wachezaji wa nafasi ya central defender, nafasi ya midfield, the wanavyotembea, the wanavyo act kucheza, unaona kama wana ubunifu fulani. Lakini wachezaji wanacheza katika nafasi ya ushambuliaji, hahitaji vitu vingi. Sio kana kina Drogba, unaona hahitaji vitu vingi, hata control zenyewe si kama wazuri katika juggling, lakini ukimpa mpira timing nzuri anakufunga basi. Kwa hiyo ni eneo ambalo mambo yake makubwa ni mawili, kumeza na kuvumilia changamoto zote katika lile eneo, kugongwa, kufanya hivi na vitu kama hivyo, kuwa na hiyo composure, lakini la pili kuwa na uwezo wa kila nafasi unapata kuitia katika nyavu tu basi.
Sawa. Miongoni mwa kitu ambacho mara nyingi huwa nakiona kwa wachezaji wa hasa kwenye defender, wachezaji wa Kizanzibar, tuseme kwa lugha ya rahisi unaweza kusema kama huwa na tabia kama kuwa makatili hivi. Yaani mtu watu wa kazi kazi. Ukimwangalia hata Ibra, mwangalie Cannavaro, mwangalie hata Ame kwenye baadhi ya michezo ukiona.
Ya hicho kitu tumedevelop kwa sababu tumedevelop hicho kitu, ni kitu ambacho kama nilivyokuambia mwanzo hatuko hivyo, lakini baadaye ilikuja ile Zanzibar kidogo tunakula urojo kidogo kama tuko soft hivi na nini.
Yaani inakuwaje? Kuonekana yahe yahe.
Ya hehe, ami sio wewe umekuja hapa.
Yahe piga pasi hiyo.
Sio umekuja hapo mwenyewe unaanza kuzungumza Kizanzibari tayari ushakuwa mregevu mregevu hivi. Sasa ile tumedevelop. Nyuma kidogo ukija ilikuwa haiko hivyo sana. Kwa tunacheza hivi. Lakini katikati Cannavaro Nadir ndio ambaye alianza kuja na hiyo version mpya. Na ndio maana defenders wengi wa Zanzibar baada ya Cannavaro wamekuja na ile version ile pale. Ndio maana mwangalia Ninja, mwangalia Ibra Bacca, mwangalie na kina Abdalla Kheri Sebo na wengine wote kama wanafanana, kuna version yao fulani ambayo Nadir Cannavaro ndo ambaye alikuja kama kuintroduce, yes, kwa mkatili hivi.
Aliambukiza tuseme.
Na yeye alikuja kuintroduce sababu gani?
mpaka mtu uamini yani.
Alikuwa anaitwa Cannavaro jina lake la, na kwa sababu timu yake ya mwanzo watu wengi hawajui ilikuwa ni AC Milan. Ile AC Milan timu yake utotoni mwenyewe. AC Milan. Kwa hiyo ndo amekuwa huko na mwenyewe alikuwa anapenda Catenaccio ya Kitaliana, anapenda vile Wataliano wanavyocheza, ameembrace akatengeza quality ya kipekee kama Nadir. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao walikuwa wanachipukia baada ya hapo, role model yao, reference yao ilikuwa ni Nadir, ndio alivyokuwa anacheza. Kwa ndo maana nimekwambia defenders wote wa generation hii wa Kizanzibari, generation hii wanakuja nao, huwezi kutofautisha sana na Nadir alivyokuwa anacheza. Na sasa hivi mpira umekuwa ndio unaoneshwa kwa vijana ambao wanaangalia, wanamuona Bacca anavyocheza, Abdalla Khair anavyocheza. Kwa tutegemee ile kuendelea na tutegemee kuona kwamba tumekuwa hivyo. Ndio maana nikasema mchezo wa mpira miguu ni mchezo ambao unabadilika, unajitune, unajaribu kuwa kwa mujibu wa hitajio la mpira katika generation ile. Sisi mwanzo tulikuwa tuko hivyo. Ndio maana hata Zanzibar kama unafuatilia huko nyuma, Ilikuwa tuwe beki wengi wakali, hatuwe sana walinzi, kwa tunatoa sana midfield. Hata meka nyuma kina Tashi sijui kina nani kabla kina Cannavaro, kina Babi, ilikuwa sana ni midfield. Midfield labda fullbacks hivi, goalkeepers walikuwa kipindi hicho kina Marehemu Rifat Saidi, kina Ali Bushiri, ilikuwa tunatoa hao goalkeepers labda midfield, labda na fullbacks. Lakini central defenders ilikuwa sio sana kwa sababu vile ambavyo tunacheza. Lakini Nadir yeye kama ameweza kuembrace kitu fulani, ameweza kuimitate, amekuwa vile. Baada ya kuwa ameweza kuonekana, amefanya mafanikio, amekuwa na mafanikio makubwa na ndani ya timu ya Yanga. Sasa watoto wanaochipukia wanamuona Nadir anavyocheza. Ndio vile vile, ndio maana ukimwangalia Cannavaro huwezi kukuta utofauti wa 60% na Bacca. Pengine Bacca kamkaribia na Cannavaro kama 60% hivi, labda 40 tabakia kwa zake kama Cannavaro. Ukimwangalia labda Laheri na anavyocheza Bacca utaona, ndio maana tough tackling wanafanya vizuri, sliding tackling wanafanya vizuri, in air wako vizuri, wana agility nzuri. Kwa hiyo wachezaji ambao wamekuwa complete package kwa sababu ya hiyo ambayo nimezungumza kutokana na mahitajio, basi wamejituni kwa hivyo.
Katibu, tunafahamu umesema mwenyewe kwamba Zanzibar ni kadogo kadogo hivi, kakisiwa fulani kakizuri.
Yeah, Zanzibar ndogo. Yeah, Zanzibar ndogo.
Yes. Huwa mnapata muda, yes, mnajuana.
Tunajua na sote.
Huwa mnapata muda kuzungumza na hawa mastaa sasa, kwa sababu tukiwa kule Tanzania bara na Tanzania kwa ujumla huwa tunamwangalia Samatta kama role model wa watu wengi.
Yeah.
Sasa hivi yupo pale Novatus Dismas na wengine wengi. Zanzibar pia natamani pia kuwe na watu kama hawa kutokea Zanzibar ambao watacheza huko EPL baadaye. Na Tanzania tunatamani pia Zanzibar watoke watu defenders wa Zanzibar waende huko EPL. Kwa mnapata muda kuzungumza na hawa wachezaji ambao kwa sasa wanatamba, wanang'ara, kiwemo kina Feisal, kina Mudathir, kina Bacca ambaye ndio yupo kwenye rhythm kweli kweli.
Ya, tutajaribu. Unajua niliwahi kukwambia mapema katika mazungumzo yetu, Wazanzibari tuna homesickness. Unajua Mzanzibari kumtoa nje ya Zanzibar mpaka embrace maisha culture nyingine inamchukua muda. Ndio maana unaona kuna wachezaji wanakuja da huko, wanakwenda Tanzania huku wana majina makubwa lakini baadaye kule wana flop, wanashindwa kukua bora, anarudi nyumbani.
Au mambo ya weekend kila siku wanapanda boti nini.
Nyumba, umeona hiyo sasa hapo tu Dar es Salaam, basi changamoto hiyo sikwambii kumpeleka huko nje. Of course tuna diaspora kubwa ya Zanzibar ipo nje, Wazanzibari wengi wako abroad.
Yes.
Nafikiri haitakuwa kesi kubwa, ndio maana namzungumza mtu kama Haji Mnoga ambaye yuko kule Uingereza. Of course pengine haiwezi kuwa ni kesi kubwa kwa sababu yeye ni diasporas, labda hakutoka all the way kutoka Zanzibar kama Samatta, labda kama Novatus, pengine wametoka hapa, wanajulikana vijana wa Kitanzania moja kwa moja wamecheza au wamekwenda. Zanzibar tunao wengi hao, lakini katika mfumo wa diasporas wako wengi sana ambao wanacheza katika ligi kubwa na katika timu kubwa, na wengine ndio wamekubali tu okay kuchukua bana sana kukanya raia za huko, kusema narudi raia za wazazi wetu wenye asili ya kwetu, mfano Haji na wengine, tutaona hicho kitu kimekaaje, kina Adi Yusuf sijui.
Na yeah.
Lakini sasa kwa Zanzibar hiyo kitu ambayo ipo na tumeanza kuijaribu waeleza wachezaji wetu kwamba ifike wakati wana malengo makubwa, malengo kufika mbali zaidi, kwa sababu kucheza Tanzania peke yake haitoshi, humalizi kila kitu. Ingawa mpira Tanzania siku hizi umekuwa na una rosto yake. Unajua mpira Tanzania ile hamasa mnaifanya nyinyi kuwatangaza wachezaji, kuwazungumza, yani kuzungumza. Unaona mtu kama Morrison ana mpaka uraia wa Tanzania anautaka. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna culture fulani Tanzania ipo sasa hivi, yani ukicheza unajisikia tofauti kabisa.
Cheza ligi kuu Tanzania bara lazima ujulikane, ufahamike, uwe star, upate hela.
Ukitoka ukitembea na hivyo ustar. Sasa unaweza ukaenda katika nchi zetu huko hakuna anakujua wewe, kwanza ni foreigners, umeona mabaridi ya nini bana. Kwa Tanzania mimi nishajulikana ndo Feisal nikitoka hapa na pale tu. Yani kijiji chote changu mimi hichi hapa. Kwa sasa hivi vitu na wachezaji wetu kama unavyofahamu, ili mchezaji wa mpira miguu uwe bora zaidi kiasi na kuwa maisha ya huku ya taaluma ya kawaida kidogo yanakuwa hayako vile sana. Kubwa wana focus na kucheza na mazoezi mengine. Kwa hiyo unahitaji kupata washauri wazuri kweli kweli muda wote la kujenge mentally ya kuona kwamba unafika mbali. Lakini sisi kama ZFF na sisi kama wadau wa kawaida tu tumekuwa tukifanya nao mazungumzo mbalimbali, tukueleza kwamba ili uwe mchezaji mzuri zaidi kucheza Simba, Yanga, Tanzania itoshi, lazima uwe professional, ucheze nje. Hili ni jambo kubwa ambalo kwa hiyo tunaamini ni swala ambalo linawezekana sooner rather than later. Tutakuwa na wachezaji wengi wa Zanzibar ambao wanacheza kimataifa zaidi. Tunaamini hilo jambo.
Sawa sawa, nimepata salamu kidogo kwamba moja ya kitu kikubwa ambacho wanajiuliza watu wengi ni kutokana na tabia fulani hivi za wachezaji kutoka Zanzibar. Unaweza akakasirishwa na kitu kidogo kibinadamu ama kikawaida, lakini akasema yani ni mie naweza nikarudi kwetu nikavua samaki nikalima vile vitu fulani vinakaa karibu na bahari, nimesahau kidogo.
Tumesikia mara kwa mara Feisal Salum iliwahi kusema hivyo, Mudathir Yahya aliwahi kusema hivyo wakati anatoka kule Azam, na alikuja kweli mpaka Yanga kuja kufanya scout ya kumchukua, alikuwa bado visiwani Zanzibar.
Nikamchukua kaja kwa mcheza ndondo tu.
Alikuwa cheza ndondo na ni kawaida kabisa.
Na marafiki zake waone tu. Unajua kuna vitu unaweza kuvizungumza lakini vikawa kama vina taswira ama vina muonekano wa kawaida hivi mtu anaweza kachukulia au vikaonekana sio katika hali ya ucheshe, lakini ndio ukweli.
Yeah.
Ya ndio ukweli, na ndio kusema yes, ndio ukweli kwa sababu ya unajua ile niliwahi kukwambia Zanzibar ni eneo dogo.
Na Zanzibar kama kuna homesickness hivi kwa sababu unaona Wesu naye
Kijana anazaliwa na kulia, yuko na mama na baba muda wote, shangazi, mjomba, pengine wanakaa nyumba moja muda wote. Familia ni karibu familia yake yote iko, kusema family trees, kusema familia gani, lakini anakuta familia iko pale pale. Ukitoka pale uwanja anachezea nyuma tu, nyuma kwao, ama anatembea tu na miguu anafika uwanjani, marafiki zake wote wako pale, wanampongeza, wanamuimba, wanampa jina na nini. Sasa kuna vitu anakuwa tayari upo navyo. Sasa mtoto kama yule anakulia katika design ile ama aina ile ya malezi na makuzi yale, ni ngumu sana kumpa hali fulani ya kuhaswa hivi, kumpa hali fulani na huyu ananifanyia hivi, kwani mimi na kwetu bana, mimi na nyumba, yani sijui mimi nitarudi nyumbani. So na mfano issue ya Fei, mama kaingia katikati, mama mzazi akasema mwanangu sio alikuwa anakula ugali na sukari sijui nini sijui unaona, lakini sio nakuta wenzetu mchezaji anacheza, mama na baba labda atake mwenyewe kumtaja ndio mjue, au kumbe ndo mamake Samata ndio, au kumbe ndo mamake sijui Dismas, mamake nani. Lakini tu sisi ni kawaida, unamuona yupo karibu na mtoto, yupo karibu na mzee. Sasa kiukweli, ndugu mtangazaji, ni ile namna ambavyo watoto wanakuwa. Ndio maana nikasema kuna ile homesickness katika lugha rahisi, lakini culture yetu ya kukua, kuwa karibu na familia, kuwa karibu na marafiki, kwa ile kitu. Na watoto wengi wa Kizanzibari, of course maisha si mazuri sana pengine ya Tanzania, najua si maisha mazuri kama labda wapo katika familia za kitajiri, familia gani, lakini vile wanavyokuwa tu, akakaa hapa, akakaa na huyu, anakula hicha na hicha, anaona niko maisha si ndo haya bana, si Kizanzibari bana, kuridhika ule umwinyi, uyahe, uami, ule umwinyi, yani hivyo tu basi, hicho tu basi ndio kinacho.
mna umwenye pia Mimi kukaa hapa na kula
Kwa hiyo mtu anaweza kwambia pengine pale anapata milioni kwa mwezi, lakini Zanzibar pengine anapata 100,000 tu, na sababu bora hiyo 100,000 ambayo mie si na amani, namuona nani, namuona shangazi, namuona mjomba, hivyo yani ndio hivyo tu.
nitakuwa na amani. Na hiyo imewapelekea mpaka kutaka kwenda kucheza nje ya nchi.
Ndio hivyo tu. Sasa ndo tunahitajika kufanya kazi ya kubadilisha hizo mentality za watoto wetu, makuzi na nini, labda tutoka katika mazingira kiprofessional wakuwe hivyo, ila kwa sababu kama tulivyosema kwamba mtoto anacheza anarudi nyumbani, anacheza anarudi nyumbani. Unakuta mtoto anafika miaka 18, miaka 20 anacheza katika ligi, timu ya ligi kuu, lakini anakula nyumbani, anakula kwa ashapikiwa na mama na nani Feisal, ukirudi chakula chako kiko juu ya meza eh. Kwa hiyo hii vile sasa leo unamchukua miaka 3 4 unampeleka kule anacheza, kuna shida anaona anasema bana ya nini bana, nikirudi mama ananikia chakula. Hakuna chakula kizuri kama alikipika mama. Pengine kulikuwa hata alipika mkeo. Mama alikipika inakuwa ni kizuri, si ndivyo? Sababu umekizoea. Hakuna mapenzi mazuri kama mapenzi ya mama. Ukari, sasa vitu kama vile kwa kweli vinakuwa na Wazanzibari muda mwingi maisha yao hapo karibu na hizo familia zao. Sasa ile homesickness inakuwa ni kubwa kwa upande wao.
Mbona ongea na Feisal, Mudathir na wengine, Awesu.
Mimi nafikiri kwamba ni wachezaji ambao wamekuwa, kwa hiyo ni vigezo kwa wengine. Zamani ilikuwa kuna utamaduni mchezaji kijana anapochipukia anajipa jina la mchezaji wa Ulaya. Sasa hivi mchezaji kijana anapochipukia anajiita Feisal, wapo anajiita Mudathiri, wapo anajiita sijui Bacca na nani, wapo. Kwa hiyo naomba wafahamu kwamba tayari wamekuwa kweli kweli, na ni vigezo kwa wengine ambao wanachipukia kama na wao walivyokuwa vigezo kwa wengine. Kwa hiyo ifike wakati waweze kuonesha moyo wa kupambana zaidi, moyo wa kuonesha ushindani, lakini huwezi jua mwisho wa siku utasema hivyo, wao ndo wako kule ndani, wanajua siri ya maumivu wanapata kule. Ila kama ni katika mazingira ya kawaida, kama hakuna jambo kubwa la kushtua, bado oneshe ukomavu na moyo wa kijana dume ili kuleta hiyo hali ya kuonekana kwamba yes, wamekuwa matured, yes, wapo kama watu wa kiume wamekwenda kwa ajili ya kupambana. Kama kuna changamoto wazi address, viongozi tupo, wazazi wao wapo, maagenti wao wapo, watawasaidia. Lakini isiwe jambo la mara moja. Kuna vitu kama hivi watatengeneza tabaka fulani ambalo halijakaa vizuri. Kwa hiyo naomba sana waweze ku maintain hicho kitu.
Sawa sawa. Shukrani.
Nakushukuru.
Yes. Ni jambo kubwa ambalo Bongo FM tumetia wito hapa visiwani Zanzibar ni misheni safi ya kipekee kutoka kwa mama Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nini ambacho unaweza kuwaambia Wazanzibari?
Kwanza tunashukuru. Moja kitu ambacho Tanzania tumebahatika basi kuwa na rais kama Mama Samia, ni rais wa mfano. Ndio maana inakuwa rahisi unapomzungumza mama Kusema tu mitano tena inakuwa ni lugha ambayo tayari rahisi zaidi. Kwa hiyo tunampongeza Mama Samia, amekuwa ni rais wa kupigwa mfano, na zaidi sisi watu wa hii sekta ya michezo tumeona rais ambavyo amekuwa akijitoa support yake kwa timu zetu za taifa hizo, amekuwa na support kubwa. Vilabu vyetu tumeona kuna goli la mama hivi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huko mwanzo tulikuwa tuvioni. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mama anafanya makubwa na anaupiga mwingi, kwa hiyo mitano tena. Lakini nishati mbadala, si ndio?
Safi ya kupikia.
Nishati safi ya kupikia.
Hilo ni jambo la msingi zaidi kwa sababu moja changamoto kubwa, unaweza kuona mtu amejenga nyumba yake nzuri, majipsum nini nini kila kitu, lakini ndani matumizi yanatumika mzee, baada ya wiki mbili tu nyumba yote ishakuwa inakiza nyeusi chafu yani na vitu kama hivyo.
Gofu.
Kwa hiyo nishati mbadala kama nimesema sawa, ni nishati safi ya kupikia ni kitu cha msingi zaidi na wanafamilia na mimi mwenyewe kwa sababu ndo kwanza naisikia sana sasa hivi hapa, pengine nikitoka hapa nitakuwa mtumizi wa hicho kitu, kwa sababu nahisi kabisa kwamba ndo mbadala wa kuweza kufanya majengo yetu na afya zetu kwa familia zetu na vitu kama hivyo kuweza kuwa bora zaidi.
Nishati safi ya kupikia. Afya.
Kwa hiyo niseme tu kwamba kila Mtanzania anapaswa kutumia hiyo.
Sawa sawa. Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Atakaye naje Zanzibar ni njema, atakaye naje. Kabisa.
Nashukuru sana katibu.
Asante, nashukuru na nyie pia.
Asante sana. Asante sana Vuai kutoka hapa Zanzibar. Wewe ndio Vuai original. Tunaye
Vuai jina mashuhuri sana.
kabisa.
Unakumbuka na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha na nini.
Kabisa.
Na ukisikia jina la Vuai unakuwa ni Wazanzibari ambao wenye asili ya mkoa wa Kusini ambako anakotokea mama Kizimkazi.
No? Mama Kizimkazi.
Yes, mimi kijijini kwetu ninapokaa na kijiji cha mama kama vijiji vinne tu, alafu nafika aliko mama Kizimkazi. Ni watu wenyeji wa mkoa wa Kusini Unguja.
Napaswa kuja kuishi huku na mimi.
Sahihi kabisa. Kijijini huko Kizimkazi. So umepita kuna vijiji pale.
Hamna shida. Mimi ni mwanakijiji mzuri tu.
Basi na kwa mama kijiji kama vitatu vinne tunafika. Yeah. Kutoka ambako mimi na kijijini kwetu pia.
Sasa nashukuru.
Asante sana.
Kijijini kwetu wote. Nashukuru
Wewe ni mtoto wa
Asante.
sana.
mama.
Bwana, tunatoka mkoa mmoja, mkoa wa Kusini huko na yes, nimekwambia na uzuri wa Zanzibar, ukisikia vijiji usifikire kwamba ndo vipi.
Sawa bana.
Unatembea na mguu tu unafika.
Kabisa.
Ndo Zanzibar yani. Usimeelewa? Mfano mimi kijiji chetu kinaitwa Muungoni. Kutoka Muungoni unaingia zako Muyuni. Kutoka zako Muyuni, of course ni vijiji vili Muungoni, Muyuni na Kizimkazi. Na hivyo unatembea tu na mguu.
Bwana, asante sana.
Unatembea tu na mguu. Kama umefika Kizimkazi.
Asante sana katibu kwa muda.
Kutoka Kizimkazi unaingia zako Makunduchi huko. Kwa usimuona, unatembea tu na mguu. Yeah, kabisa.
Asante sana katibu.
Nakushukuru pia.
Asante sana. Karibu tena kwenye Sport Venue tukikualika Dar es Salaam, tupo pale Tazara, uje kwenye studio zetu.
Nitakuja studio, hakuna shida. Hakuna shida, nitakuja. Nitakuja.
Asante sana.
Mimi si mwana mzungumzaji sana. Kwa hiyo nitakuja kuzungumza.
Shukrani sana.
Haina shida.
Asante sana.
Karibu, karibu, karibu.
Asante, asante.